Ni kinaya kwamba majuma machache yaliyopita eneo hili lilikuwa kame na vumbi jingi, ila sasa eneo la Buna katika eneo bunge la Wajir Kaskazini limepokea baraka nyingi ya mvua, maji yapo kwa wingi, hali ikionekana kushabiana na taswira kamili katika kaunti jirani za Marsabit na Garissa. Hata hivyo, maafa ya mifugo yamewaacha wengi wakijishika tama. Hadi kufikia sasa watu wanne wameaga dunia eneo hili la kaskazini, huku wengine watatu wakifariki katika kaunti ya Turkana. Mafuriko yamewaangamiza mifugo kwa wingi, wakazi sasa wakiwarai serikali iwauni.
The gateway to Buna, the bridge has been swept, and as we are speaking, the whole of Wajir North is cut off. Food supply has been cut off from both Wajir and Moyale.
Miundo msingi duni imeathiri sasa shughuli za uchukuzi, hasa wa vyakula na dawa. Maji yametwama katika shule kadhaa ikiwemo shule ya msingi ya Buna, huku watahiniwa wa KCSE na KCPE wakijipata katika njia panda.
When the food has been cut off, the students are not in class and they're waiting examination, surely it's a frustrating time.
Wasiwasi na ghadhabu za wakazi ni kwamba serikali haina mipango thabiti ya kuhifadhi maji haya. Idara ya utabiri wa hali ya hewa imetoa tahadhari ya mvua nyingi kuendelea kunya, mvua kubwa ikitarajiwa katika kaunti za Garissa, Lamu, Tana River, Taita Taveta, Kitui, Makueni, Nakuru, Nandi na Bungoma. Huku wataalamu wa utabiri wa hali ya hewa wakitoa tahadhari kwa wakazi wa eneo hili kwa mvua nyingi itakaonyesha eneo hili la kaskazini mashariki. Hali ndivyo katika eneo la Buna, wakazi wakilalama serikali kuingilia kati, kwani wanasema maji yamezidi unga. Faisal Abdurrahman, runinga ya Citizen kutoka mtaa wa Buna, eneo bunge la kaskazini, kaunti ya Wajir.